Habari za asubuhi. Naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Ikumbukwe mwezi Septemba kama mkuu wa usalama barabarani Afande ZTO Abdi Sango alitoa tamko kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10, madereva wote wa pikipiki ni marufuku kuingia katikati ya mji, yani kwamba waishie nje ya CBD. Tunaongelea ile barabara ya Mandela kwenda kule, hakuna kuingia mjini. Lakini muda mfupi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alitengua lile tamko la Afande ZTO na kutuita. Tulikaa kwenye ukumbi wa hapo DMP nafikiri, tukajadili mambo mengi kuhusiana na hilo, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulimuomba atupe muda wa miezi 3 tuweze kujipanga ili tuweze kujua namna gani ya kufanya na mkuu wa mkoa alikubali ombi letu na akatuelekeza kwamba kwa muda wa miezi 3 hiyo tuhakikishe kwamba tunapata vituo vichache katikati ya mji na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, yani wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na hilo tulikaa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya Ilala na tulilitekeleza kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyotuelekeza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametaja sheria hapa kwamba turuhusiwi kuingia mjini, lakini serikali kwa vile inatupenda, serikali ya awamu ya sita bado inatupenda sana madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, bado wametupa vituo na kuturuhusu tuingie mjini na kutoka, lakini tufuate utaratibu kama sheria inavyotutaka, na sisi hilo tutatekeleza. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilala, ndugu yetu Ludigija, jina gumu kidogo hili ndugu yetu Ludigija, kwamba tumeruhusiwa kupata vituo hivi 7 na sisi vituo hivi tutavilinda. Tumeshawapanga madereva kwenye hivi vituo. Madereva tumeshawaelekeza, madereva tunao kadhaa ambao dereva kwanza ili awe dereva lazima awe na cheti cha mafunzo ya usalama barabarani, awe na leseni ya udereva. Kwa madereva hivyo vitu walivileta kwetu tunavyo, na pia tukawaelekeza kwamba walete barua toka mitaa wanayoishi. Madereva wengi wanaopaki maeneo ya mjini hawaishi mjini, wanaishi huko nje ya mji. Kwa hiyo unakuta mtu anapaki huku mjini, kumbe kule anapoishi kule Mbagala, sijui kule Kimara ni jambazi sugu, ila huku hatumtambui. Kwa hiyo tumeweka kwamba wote barua za serikali ya mitaa na hizo barua zishafika tayari, madereva tumeshawapanga. Nitoe wito sasa kwa madereva wote ambao bado wako maeneo ya mjini, siku hadi kufikia siku ya Jumanne, wote ambao hawajapangwa wanafahamika, wanajijua, Wao wametoka nje ya mji wameenda, wametoka katikati ya mji wameenda kule nje ya mji, na wale waliopangwa waende kwenye maeneo yao. Na wale madereva, ameongea mwenyekiti kwamba tumeshawaelekeza wawe na uniform, tutawapa uniform. Dereva atakuwa uniform yake ina namba huku nyuma, ile namba ikiingia kwenye mtandao unamfahamu ametoka wapi, anaishi wapi, yuko namna gani. Na tumeshawaomba jeshi la polisi, wale madereva tuliowapanga tutawapeleka pale Wizara ya Mambo ya Ndani waende wakapigwe fingerprint ili wapate hati ya tabia njema. Sasa naamini dereva ambaye kibaka, ambaye jambazi hawezi kukubali kupiga fingerprint. Kwa hiyo tabaki madereva ambao wasafi katikati ya mji. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa hili, na sisi tunaahidi kwamba tutalitekeleza. Mkoa wa Dar es Salaam una madereva wa pikipiki zaidi ya 150,000 na madereva wote wanatamani kuja mjini. Sasa wote wakija mjini unafikiri huku mjini itakuwaje? Kwa hiyo watabaki wachache na wengine waende nje ya mji. Bado zoezi kule nje ya mji linaendelea la kupanga vituo, wameruhusiwa kuingia mjini na kutoka. Kwa hiyo hilo sisi tutalitekeleza kwa ustadi wa hali ya juu.
Nakuuliza mwenyekiti wa walemavu.